Hello, habari. Mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba mbalimbali na mambo yote ya kiasili. Karibu sana katika video hii. Namshukuru Mungu pia kwa siku ya leo tunaonana tena kwa mara nyingine. Na kuomba kama wewe ni mgeni usibonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu pale ambapo nitakuwa navitoa, kufundisha namna kutumia vitu vya asili na miti na kufanya tiba. Karibuni sana, tunaendelea na darasa letu ambapo leo nitafundisha namna ya kujifungua kwa wepesi kwa kutumia mmea unaouona hapo katika picha. Huo ni mmea maarufu sana katika maeneo yetu. Ni mmea ambao una matumizi mengi sana. Tunautumia katika kutengeneza nywele, kurefusha nywele, pia ni dawa. Dawa ambayo inasaidia vitu vingi kwenye mbegu zake. Kwa hivyo huo mmea ni wa mnyonyo. Mmea huo wa mnyonyo utaweza kukusaidia wewe mwanamke kujifungua kwa wepesi. Kwa hivyo sikiliza hii video ili uweze kufaidika.
Huu hapo unaoona hapa ni mti wa mnyonyo. Huu ni mnyonyo. Mnyonyo huu ni dawa nzuri sana. Kama ni mwanamke umechelewa sana kujifungua, una miezi 9 imeshapitiliza na bado huoni dalili za kujifungua, njia bado haijafunguka wala huoni vitangulizi katika ujauzito wako, cha kufanya, tafuta mizizi ya huu mnyonyo. Ukishapata mizizi ya huu mnyonyo, utachukua na mizizi ya kamba za mlangamia. Utachukua na kamba za mlangamia, utachanganya kwa pamoja. Ukishachanganya kwa pamoja, unazitwanga zote kwa pamoja, mizizi ya mnyonyo pamoja na kamba za mlangamia. Ukishazitwanga utaweka kwenye glasi, utaloweka dakika 5. Ukishaloweka dakika zako 5, utachuja, alafu utakunywa. Utakunywa kutwa mara tatu, kutwa mara tatu mchanganyiko wako huo kwa muda wa siku 3, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 3. Basi nakuhakikishia utaona dalili za vitangulizi, tumbo litaanza kukuuma chini ya kitovu, kuashiria ishara za kuanza maandalizi ya kujifungua. Wewe ni mwanamke, muda umeenda, yani umehesabu siku zimeshapitiliza, miezi 10 imepita, imefika mpaka karibia miezi 10 na wiki moja. Basi hii hapa ni dawa nzuri sana, itakusaidia wewe kujifungua upesi mno bila kuwa na shida yeyote. Kwa hizi ni habari njema za huu mti wa mnyonyo pamoja na mti wa mlangamia.
Kuomba share video hii na mwingine aweze kufaidika na darasa hili la mimea hii miwili, namna unaweza kufaidika katika tiba ya kujifungua kwa urahisi kwa kutumia mimea hiyo, mnyonyo pamoja na mlangamia. Na pia nakuomba comment, ulike video hii, na pia usisahau kama ni wewe unahitaji tiba, unahitaji dawa za kuondoa vifungo, dawa za biashara, unahitaji malimbwata, unahitaji chochote kuhusiana na tiba asili, usisahau kunitafuta, usiogope kunitafuta kwenye namba yangu ambayo nimeandika hapo, na pia unaweza kunitafuta kwenye WhatsApp alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Karibu katika WhatsApp yangu, na pia unaweza ukanipigia ukanitumia ujumbe popote ulipo, tutawasiliana, tutaweza kusaidishana katika masuala mazima ya tiba. Tutaonana.